Unajua hata kama wewe unafanya biashara, yeye mfanya biashara siku zote lazima awe mjanja. Hakuna mfanya biashara boya. Huyo ukimwona boya sio mfanya biashara, huyo yeye anafuata mkumbo. Wewe ununue kitu 10,000 kauze 10,000. Hiyo itakuwa biashara au unagawa? Yaani wewe unatunza hela yako, uuzi. Anauza kinunua kitu 10,000, kuna mwingine anaenda kupata 30,000 hicho cha 10,000. Sawa? Mwingine anatafuta shilingi 2,000 ili apate thawabu, hataki kupata faida kubwa sababu haiendani na utaratibu. Lakini ndio nisikilize sasa, ndio kuna kutolea mifano hiyo.
Sasa ndo nakuulizaje Mnandi?
Tajiri yoyote sio boya. Tajiri anataka hela, akikuta watu mliowapa zamana wasimamie, wamelala, mnamkuta asubuhi na mapema hayupo, kashapita na vitu vyote. Sio, umeelewa kwa makini? Lakini watu wasichokijua, mashabiki wasichokijua wa Tanzania, sizungumzie Simba hata upande wa pili. Sisi wana Simba na watu ona, sisi ni watu ambao kwanza tumepita shule. Sawa eh? Sisi tumepita wapi? Shule. Hata kama mtu hajafika form 4, hata akisoma madarasa mawili, anampoteza mtu ambaye kaenda mpaka chuo, ana degree zake. Kwa sababu tuna uelewa mkubwa sana wana Simba. Kwa sababu gani? Huo mchakato wa mabadiliko unauona hapa leo hii, tukiujaji, mchakato haujakamilika. Simba hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa katiba hii ambayo tunaitumia sasa hizi. Simba hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi. Niulize kwa nini?
Swali langu mimi bado hujalijibu Mnandi.
Niulize kwanza nitakujibu.
Sawa, kwa nini?
Hawataki kuwa na bodi ya wakurugenzi kwa sababu moja, Simba mchakato haujakamilika, haiwezi kuitwa bodi ya wakurugenzi na kati kampuni bado haijaanza kazi. Maana ya bodi ya wakurugenzi maana kampuni ishafanyaje? Imeshaanza kazi, ndio inaundwa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kwenda kusimamia hiyo biashara. Ina maana ni Simba Company Limited. Mpaka sasa bado inaitwa Simba Sports Club, haijawa Simba Company Limited.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Kwa hiyo ile bodi unaiona pale, ile kwetu bado tunasema ile wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa sababu gani? Bado biashara haijatimia. Mimi leo bado naitwa mwanachama klabu ya Simba, lakini kikanuni na kikatiba sitaki kuitwa mwanachama wakati tayari bodi ya wakurugenzi inafanya kazi. Mimi natakiwa niitwe mwanahisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama transformation ikikamilika, Mo Dewji ataongeza pesa pale.
Naomba unisikie kwa makini. Hiyo katiba hiyo walioiharibu, ambaye saizi watu wapo wanawatetea, mimi namkanyaga kila siku try again. Mimi nakaa pale pale kwenye msumari namgongelea. Huyo karibu katiba afu karudi upande wa pili kuwa na tajiri. Saizi tayari mbivu na mbichi haziwivi yeye na tajiri. Moto kule unawaka. Na ndio maana saizi kaingia front mwenyewe anasajili. Kashamgundua. Sawa? Kashamgundua kwamba haziwivi, na ndio maana kaingia front mwenyewe. Kwa hiyo hii bilioni 20 iliyowekwa kwa ajili ya kutaka kuwekeza, hii bilioni 20 hajaweka Simba. Aliitisha mkutano, tena ulikuwa live kwa vyombo vya habari vyote na Azam TV. Alisema hela nimeitoa hii hapa bilioni 20 na iweka benki maalum. Wote hiyo nani mfifuatilie ipo. Nimeiweka benki maalum, kampuni imeshakamilika, biashara inaanza Simba. Nitaitoa huku, nitaiweka Simba Company Limited. Kweli si kweli? Leo katika hizi hela ambaye kaziorodhesha juzi bilioni 87 na sehemu ya hiyo bilioni 20 kaitaja kwenye matumizi yake. Hayo hiyo kaitumia nani? Na hela umesema umetoa mfuko huu umeweka mfuko wa nyuma. Hiyo hela Simba ameipataje? Maana inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu hapo Simba kati ya viongozi hawa kasaini nao mkataba. Kwa hiyo moyo inaonekana kwamba muda wowote tunaweza ukasikia tunatangaziwa kainunua Simba. Kwa sababu kaongea katumia bilioni 87 baada ya kuchafuliwa. Atoe hela ananunua wachezaji wa mafungu. Sijamuona kiongozi yote wa klabu ya Simba mpaka leo atoke kwenye vyombo vya habari apinge lile kwamba bwana kweli huyu mtu hajatoa hiyo hela. Au adhibitishe bwana kweli katoa hiyo hela. Leo comment hizi hapa. Sasa tukasema viongozi wetu kweli, lakini mpaka leo wako kimya. Je, sisi tumechagua viongozi wakawe mabubu au tumechagua viongozi wakaisimamia taasisi? Hiyo inatupa mashaka makubwa.
Mnandi, mbona bado na nyie hamuhoji kuhusiana na ile ahadi ya Jayrutty kwamba mchezaji ambaye mnamhitaji kwa upande wa wanachama yeye ataingia sokoni kuwaletea. Na naona kelele nyingi kwa upande wenu mnamhitaji Feisal Salum Abdallah, lakini naona bado mpo kimya katika hili.
Umeuliza swali zuri sana brother. Ndio maana kwamba sisi tunajielewa. Kwani wakati anaahidi sikatamka kwa kinywa chake kwamba nimeingia mkataba na Simba wa miaka hiyo hapo mitano kwa mkataba wa bilioni ngapi? 38, si ndio? Lakini kila mwaka nitakuwa natoa sehemu ya huo mkataba wangu bilioni 5, si ndio? Si ndio? Lakini kuna sehemu ya ziada takuja, si nitajenga sijui swimming pool, hostel, si na nini pamoja na viwanja kwenye huo mkataba wa bilioni 38 kama unafuatilia mazungumzo yao, si ndio? Lakini pia kama haitoshi, kwa msimu wa kwanza nitatoa bonus ya kusajili mchezaji mmoja professional player, sio local player, professional player, maana mchezaji wa kigeni. Hakusema mchezaji wa ndani. Lakini sisi tumekuja, kuna mapindi tulisema tumalizie Fei Toto, usiende mbali huko huko, mwachie tajiri huko atafanya yote. Wewe sponsor.
Sasa unaona wako tayari kutoa zile bilioni 2.5 pale.
Ndio maana iko nje hiyo, hiyo ni bonus, hiyo natoa ni bonus, haipo kwenye mkataba hiyo ya mchezaji. Na akasema kwa gharama yoyote ni bonus, haipo kwenye mkataba ule wa bilioni 38 kama umefuatilia vizuri.
Kwa hiyo hata uwanja ni itakuwa bonus.
Hiyo ni bonus. Ndio maana swala la uwanja hiyo ni bonus. So tena baadaye anakasemu ana note na dai. Tukubaliane hapo. Kaingia hapo Betway. Anaweka bilioni ngapi? Bilioni 20 miaka mitatu. Mkataba, maana miaka mitatu ikisha atakuwa ingiza hela nyingine. So hii Sio atakaa milele miaka 3. Maana kuna makubaliano yameshapita. Hivyo swala la mchezaji kaongea mwenyewe na viwanja na nini. Hiyo ni bonus. Iko nje ya mkataba. Tunachokitaka sisi huyo mchezaji sasa asipate shida. Tajiri kaingia sokoni, tajiri kashakasirika, tajiri kashalewa, anafanya kazi sasa hizi. Hao madalali wote sasa wanapiga debe kwenye vituo vya daladala. Kote ukipita utawakuta huko wanapiga debe. Hawasajili mchezaji tena. Wao wasubiri tu bwana, hela hii inaenda sokoni kanunue mboga lete hapo. Ndio kazi iliyobaki kwao pale Simba Sports. Lakini sio kusajili mchezaji tena. Hawana kazi Simba. Kwa hiyo tunamuomba na yeye sasa, sawa, huyu Jeruti anunue Feitoto, amalizane na Feitoto. Kwa sababu sasa hivi tulizokuwa nazo za ndani, pamebaki sehemu ndogo sana. Kama ni mtu sharika, amebaki kwenye kiini. Maliza hapo kona hiyo.
Nataka akasema kumpata kwenu nyie mpaka muipeleke ile bilioni 1 Young Africans.
Hivi nikuulize swali, unajua kuna watu wanapotoshwa potoshwa. Mkataba mnapokubaliana na timu moja ambaye mmeuziana labda mchezaji, akiuzwa sisi tutapata kiasi fulani anapoelekea sehemu fulani. Ule mkataba haiuzi ile klabu inakuja kununua mchezaji. Ule mkataba unahusiana na timu ambayo mlikubaliana kumtoa mchezaji kwenye klabu yako kwenda kwenye klabu nyingine. Sawa? Sio mimi nakuja pale eti niambiwa bado ulipe hela mimi nyingine upeleke sehemu fulani. Huo mkataba huo haupo blaza.
Lakini umemsikia afisa habari wa Azam alivyosema.
Nisikilize kwa makini, huyo nyuma mwiko.
Zaka za kazi
Huyo ni nyuma mwiko, naomba nisikilize kwa makini. Faisal atapokuja Simba ndio mchezaji atatumia gharama kubwa ya usajili kwa mchezaji wa ndani kwa mara ya kwanza toka ligi ianzishwe 65.
baada ya nyie kulipa Yanga bilioni 1.
Kama atakuja oya, usinipeleke huko, naomba unisikilize. Hata wakiwa bilioni 3 wanapewa nyuma mwiko. Sisi hiyo haituhusu. Sisi tunakuwa tumetoa hela Azam. Sisi hatutoi hela nyuma mwiko, sisi hatusajili mchezaji nyuma mwiko. Leo ukiulizwa mchezaji Feitoto ni mchezaji wa timu gani, unaweza kutaja nyuma mwiko?
Sasa Zaka sikasema
Nijibu wewe, sio Zaka. Zaka si binadamu kama wewe.
yeye ndio mwenye kitengo cha habari pale Azam.
Kwani Ally Kamwe si alisema anacheza mechi ya kimataifa na wale nani msaji asema anafuta na tishu tu. Alifuta na tishu, alifutwa yeye pale. Kwani yale maneno yake alitimia? Tusikae kwenye maneno ya watu, hiyo ni propaganda. Watu wanaishi kwa propaganda kama issue ya Soa inavyo trend ile. Anapostiwa Mchemba kwamba Mchemba kakaa na Dewji, wamekubaliana wanatoa mchezaji kwa hisani. Wewe inakuingia akilini. Mchezaji ana mkataba na wamesema hawezi kutoka pale bila bilioni 2. Timu iko kimataifa. Leo mchezaji wao ambaye kafanya vizuri dirisha dogo, ambaye kabatwa na wachezaji wamecheza mechi zote, wana goli sawa 13. Leo mtoe bure hata 100 na mkataba. Wewe inaingia akilini?
Si ni kweli mmepewa bure?
Usiseme ni kweli, nakuuliza wewe unakubali hilo au kila ninaloambiwa wewe una sawa tu?
Amesema afisa habari wa klabu husika Singida Black Star Hussein Masanza.
Nakuuliza wewe. Mwanzo alisema huyu hawezi kutoka bila bilioni 2. Kwa nini baadaye anakubali kwamba huyu anaenda bure Simba?
Ni baada
Yale maneno yake kayatengua vipi?
ya mlezi wa timu kuridhia.
Yeye wakati anaongea hakujua kwamba yeye sio mlezi wa timu.
Yes, alizungumza kama msemaji.
Subiri brother, ndio ujue kwamba hao watu wana mchongo hapo kwa propaganda. Wakati anaondoa kuongea kwamba huyu hawezi kutoka bila bilioni 2, hakujua kwamba yeye sio mlezi wa ile timu. Aliongea Otasha alitoa wapi? Kwa hiyo usisikilize maneno ya wasemaji. Wasemaji wapo wanatetea ugali wao. Wanajua mashabiki tumefunga vitambaa vyeusi. Kila wanachotuambia sisi tunakubali. Mimi sio nyuma mwiko. Nyuma mwiko waambie chochote hapa. Sasa hizi twende kwenye shimo wanaenda. Sawa? Sasa hizi twende kwenye bwawa lenye moto wanaenda.
Lakini pale si ni kweli sio mmepewa kama zawadi?
Wewe unaamini hilo?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Wewe si mimi nimekuuliza wewe hapa. Wewe hilo linakuingia akilini? Mchezaji ana mkataba. Timu iko imeshika nafasi ya 4 kwenye ligi, maana inashiriki shirikisho msimu ujao. Wewe mchezaji huyo mzuri na ana mkataba na wewe, ukamtoa bure, maana ungeniambia kwa mkopo kidogo ningekuelewa. Sababu mkopo ni sehemu ya maliziano ya vilabu pande zote mbili. Wewe utatoa nusu na mimi nitatoa nusu kwenye mshahara wake. Sawa? Si umeelewa?
Ndio.
Hiyo ndio masuala ya mkopo. Lakini sio mkopo, hiyo ni bure kabisa hisani.
Lakini Mwigulu Nchemba na hiyo tabia ya kufanya hivyo, alimchukua Faisal Salum Abdallah akampeleka Yanga Free kabisa.
Wewe unakubali hilo? Hilo tunajua. Feitoto kasajiliwa.
Mbona hii mnakubali sasa?
Nisikilize sasa. Sasa si pipa na mfuniko. Kwa nini sasa hivi Singida?
Ndio nakwambia mbona Faisal kwenda Yanga bure unakubali, Soa kwenda Simba bure unakataa?
Hii iliyokuwepo sasa hivi Singida. Nakataa kwa sababu sisi hatuna udugu na nyuma mwiko, hatuna udugu na Singida, na ndio maana nakataa nani?
Kwa hiyo Singida ndugu yake ni nani? Singida.
Si nyuma mwiko. Kwani mchezaji kaletwa na nani Tanzania? Huyo Soa kaletwa na Mwigulu Nchemba. Mchemba hapa anachofuliwa, anataka kuwekwa wewe pale mbele kama bendera ili watu wajue kwamba kweli kuna makubaliano. Wewe katika ile clip inayotembea ya Mchemba kavaa jezi ya kina Kagere. Sawa? Unaipata ile jezi? Ile kina Medi Kagere ile msimu ule ambaye alialikwa kwenye Simba Day. Kuna watu labda mpira hawafuatilii, wameweza kufuatilia jana. Yule alialikwa kama mgeni rasmi kwenye tamasha la Simba Day akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kabla sasa hivi kuwa waziri wa fedha, sababu Magufuli alimtoa kwenye ile sekta. Baadaye akarudi akawa waziri wa fedha. Yule alialikwa na Simba mgeni rasmi akakabidhiwa jezi, huwezi kukataa. Na kwa nini? Kwa ubinadamu yule mtu wa mpira akaivaa. Kwa hiyo baada pale akaibua ile picha yake baada ya Soa kukosekana kwenda Yanga. Kwa hiyo mashabiki hapa tunawafunika vipi ili wajulikane Soa hatukumtaka? Ndio ikatengenezwa story ya propaganda siasa ya mpira. Mimi nyuma mwiko nawapigia saluti 8. Wako vizuri. Mashabiki toka jana wanafurahi.
Kwa hiyo pale mmetumiwa bomu pale.
Nani?
Nyie.
Bomu la vipi kwa sababu
Kwa maana Soa kuja Simba.
ndio nisikilize, tunakwambia nawapigia sauti kina Ally Kamwe, sauti kwao. Mashabiki wao washavuvwa vitambaa vyeusi, washakubali coach kutoka jana. Mmepewa bure, mmepewa bure.
Wanafurahi kwamba Simba kweli wamepewa bure. Kisa inaonekana Mchemba kavaa jezi ya Simba na trend mtandaoni kwamba Soa kwamba mmekubaliana haya. Kuna picha yote inaonekana kwamba Mchemba kakaa na nani? Na tajiri Mo. Kuna sehemu muona wamekaa na tajiri wanakubaliana kwamba mchezaji mbona tumemuona hapa Arafat Haji na wenzake, tumemuona Mzee Dalali, tumemuona Murtaza Mangungu akiwa na rais wetu kipenzi Mama Samia kule Chamwino.
Sijaona Mnandi, sijaona.
Picha tumeiona pamoja ya maliziano. Mbona haya hatujaona hiyo picha maliziano kwamba kama ni hisani mchezaji anakuja kwetu bure? Huo nisikilize brother wewe.
Kwani lazima Mnandi picha zipigwe?
Huo uongo unatakiwa wazi. Sasa hivi dunia kama kijiji. Watu hawajui hizi simu kubwa zimekuja kwa sababu gani. Hizi zimekuja kurahisisha majambo. Mwanzo tulikuwa tunatumia viswaswadu. Kabla hapo tulikuwa tunatumia mikonga ya ofisini.
Kwa hiyo unathibitisha mmemnunua Soa.
Soa kanunuliwa tena free agent. Soa leo hii muulize huyo Masanza, hiyo anaongea hapo. Tuulize, Soa kaja Singida kwa mkataba wa miaka mingapi? Kuna sehemu walisema Soa kaletwa na nani? Na engineer AC. Na Soa kifriji lake aligandishi kasema kwenye mechi na JKT Tanzania walivyowafunga pale. Na tunamshukuru engineer AC kama babangu. Alimshukuru kwa kigezo gani? Kumleta Tanzania. Maana yake alimleta kampeleka kule kambini kwao. Akapikwa kule, akionekana na umatemate. Atakuja wapi? Atakuja nyumbani. Na leo hii taarifa inayokupa kina Mkude kina Chama wote wanaenda Singida.
Kwa hiyo umeridhia Soa kuja Simba, si ndio?
Kwa nini hawaendi Azam? Nsilizie kasema mchezaji mzuri. Mchezaji mechi 15 kascore goli 13 kwenye ligi kuu. Wewe mchezaji wa kawaida.
Hamkawii nyie Mnandi, teknolojia hii.
Nisikilize basi. Nyuma mwiko nasikia oh, hana nidhamu. Morrison alikuwa na nidhamu. Mbona watu wamefunga Ramadhani siku tatu? Mzize kagomea timu ya taifa. Kamgomea nani? Hemed Morocco. Mtoto anaanza kufunzwa wapi? Si nyumbani. Maana inaonekana kwa wenyewe nidhamu hawana. Kwa hiyo walimkosa kwenye fainali kule, makubaliano yao yote. Sawa, baada ya fainali aende wapi? Aende nyuma mwiko. Kule Soa akapigana na Koplo Baka, akati kashapandishwa vyeo. Wao pigana na mwanajeshi. Wao wanategemea kina kukuta nini wakati wewe hapa sio kwako. Wakamwambia bwana wewe achana na sisi, wewe mtukutu fai. Sasa yale maneno amemuuma. Kasema mimi mkataba ushaisha. Kwa hiyo mimi umenileta. Lakini unanidai nini? Na mkataba umeisha. Mimi naenda ninapopataka.
Au Jayrutty ndio kabisa kwa Soa sasa.
Nisikilize, sio kweli. Ndio yule anaenda Simba. Kwa hiyo wanatafuta story sasa ili wananyuma mwiko wasumie kwa Soa, wafunikwe funikwe. Ndio ile sisitaki mbichi hizi za sungura katika chimba mpaka kachimba shimo pale. Anazirukia. Kama unazitaka mbona hujapita? Kwa nini ulichimba hapo kuzirukia uzipate? Kwa hiyo wasidanganywe mashabiki wa nyuma mwiko. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Sawa? Dunia iko hapa. Soa ni mchezaji free agent. Masanza, kama unataka kuendelea kuwa msemaji bora katika taasisi hizi, ondoka kwenye siasa za mpira.
Mnandi, mimi nimemaliza.
Ongea ukweli.